Mama Pima, tuko na mlevi. Already kama tuko na Mama Pima, tuko na mlevi. Sawa. Mimi nataka kitu ya kwanza kabla sijaanza kupanga, nataka muangalie venye mimi wanafikiria kama ni series ama ni comedy. Mimi wanafikiria hivyo. Wewe pia unaweza adopt venye wanafikiria, wewe pia ukuje na series zako. Sawa? Tuko na Mama Pima. Already kama tuko na Mama Pima, tuko na mlevi. Unaona? Na kama tuko na mlevi, tuko na bibi ya nani? Ya mlevi. Unaona?
Bibi ya mlevi si mlevi.
Na bibi ya mlevi sio mlevi. Unaona? Na unaona tuko na mganga Kilingeni. Kilingeni mahali penye mganga anakaa. Unaona? Main actor hapa ni mlevi. Na main actor sio lazima mimi. Bora kama kuna mtu anaweza act kama mlevi, perfect. Huyo anatoka main actor. Main actor nani? Ni mlevi. Video inaanza aje? Video inaanza kwa mganga. Kwa mganga kuna venye sasa pale kwa mganga kuna maneno yenye sisi hatuwezi kukuambia. Juu already tuna believe we ni content creator.
Yeah. Hapa hawasemangi.
Already uko kwa site ya kwa mganga, already you are a creator. You can make any content. Unaweza ongea maneno tu hapo. Sio comedy, ni movie. Pale kwa mganga, mganga akianza video inaanza mganga. Mganga kanaimba manyimbo zake. Kama kawaida amejivaa kama mganga. Ukikuwa mganga huwezi tuvaa tu ati umevaa kinyasa, viatu umewekelea ati headphone. Hiyo ni mganga gani? Mganga anavaa kama mganga. Unajivaa. Unaona?
Yako na manyoya ya kuku hapo.
Mlevi huwezi kuja na uko na suti na tai.
For example kama band.
Mlevi umechakara.
For example kama band.
Hey. Unaona? Aya, tuko na Mama Pima. Mama Pima amefunga leso yake ama kikoi.
Hata ako na aka kakitu ameweka pesa hapo.
Na amefunga na kuna pale kakibeti. In fact tunaweza mpatia hata baka yangu ya ndogo ya kuweka ndani pesa. Ya kuweka ndani pesa. Haya. Bibi ya huyu huwa anaenda pia kanisani. Na kanisa ikiingia pale kumaanisha bibi ya huyu kama anaenda kanisani kutakuwa na mama Pima.
Bibi ya mlevi.
Mama Pima atafika mahali penye atakuwa na advertise kuuza pombe. Mpaka akuja advertise kuuza pombe kwa kanisa. Pastor anakatia Mama Pima. Unaona kuna sense of humor inakuja.
Yeah.
Kitambo niseme, yani kitambo tu venye nimefikia hapo, umeshashikanisha kitu yenye inaendelea.
Mimi nishaishika.
Back in your mind. Kuna kitu inaendelea. Sasa ni hivi ndio tutakuwa tunaikata hivi. Juu kutakuwa mahali, tutakuwa na mahali penye huyu mlevi ataenda mpaka Kilingeni, atagundua kwamba bibi yake, huyu bibi yake alikuwa ndani kwamba bibi yake anaenda kanisa tu. Kumbe bibi yake pia ako na hidden agenda, anaenda kwa mganga. Unaona? Lakini kumbe kwa macho ya dunia anajifanya mtakatifu. Sasa wakati anaenda kwa mganga, huyu jamaa akigundua, na huyu jamaa kumbe anajua hiyo kulewa si ya kawaida, amerogwa. Wakati anatoka hapo kwenda kwa mganga huko, ataangusha angusha vitu amwage pombe kwa mganga. Lakini kuna majibu itatokea. Unaona? Kuna majibu itatokea hapo. Kuna venye tutaedit video. Kuna venye tutaedit video the moment atakuwa tunatoka tu hivi nje na tunaweka kama ni hii dunia. Hii tunapiga juu hii.
Ni radi.
Na karadi inatoa tata. Na venye radi itakuwa na tata na anaanguka chini na video inaisha wapi? Hapo.
Inaacha mtu Inaacha mtu akifikiria.
Hiyo ni episode 1. Na huku unajua sasa tutaacha ati yeye peke yake, ati anafikiria, ati mmoja anafikiria moja peke yake. Pia huku kwa nani, huku kwa Mama Pima kuna kitu inafaa itokee kwa Mama Pima hapa katikati. Alafu tuache watu katika in suspense. Tuache in suspense.
Si mmesoma nini?
Huko nyumbani tuache in suspense.
Yeah, wamesoma.
Unaona?
Tuko na dilemma.
Si ndio hiyo dilemma state.
Yeah.
Nini imetokea after hapo? Mama Pima, nani bibi ya mlevi, kuna ndugu yake amezoea kumwomba pesa. Akaenda kwa mganga akampatia mzizi. Aenda amuonyeshe tu hivi. Juu amesema sitaki aniombe pesa tena. Kumbe mganga amempatia mzizi ya kumuua. Kufika hivi wa gate kumuonyesha hivi mzizi. Na huyo anaanguka chini anaanza kutoa povu. Na video inakatika wapi? Hapo.
Unaona?
Kuna vile si tuna edit tu.
Hii sio wenyewe najua
Tunaleta maji ya omo hiyo povu tuna
pole pole.
edit, tunajua nini tunafanya.
Editing. Unaona? Sasa yani at least kila step, kila kama niko barabara lazima tuache mtu in suspense. Ili mtu, kwa nini tuache in suspense? Ili hao watu wakuwa wanajiuliza nini imetokea hapa, atakuwa na hamu. Nini imetokea hapo? Kuna yule mwingine atakuwa tu interested anataka kujua Mama Pima alifanya aje sasa. Kuna yule tena atakuwa interested anataka kujua na mganga sasa pia alifanyaje huyu jamaa. Unaona? Na kuna yule pia atakuwa tu interested anataka kujua na pastor amepatikana, pastor adanganya waumini atakuja mapema. Atakuja saa 4, na yeye anakuja saa ngapi? Yeye anakuja saa 1 asubuhi, saa 12 asubuhi, na mtu anamtangulia kumuona, na mtu anatangulia kwenda kuita wengine. Wanakuja wanapata pastor ameshikana na Mama Pima kwa madhabahu. Sasa wanataka wajue sasa waumini wenye walipata pastor ameshikana na Mama Pima kwa madhabahu, nini ilitokea? Unaona? Hivyo ndivyo venye tuna video.
Sasa yeye ametuambia tu nini? Ametuambia tu introduction.
Introduction.
Sasa from there tukichapa episode 1, episode 2 itajileta.
Sawa, kabisa. Itajileta.
Yeye itajileta. Sasa if you are creative enough then you know what you are talking about.
Unajua?
Yeah.
Na maana nimeambia tu hiyo kwa sababu nataka nimewapatia time. Unaona leo tunashoot kesho. Nimewapatia time muende ufikirie. Tusifike kesho kwa site.
Mm.
Alafu nasema bwana sina kitu ya kufikiria. Hiyo itakuwa aje bwana?
Ngumu.
Na bwana hiyo ni movie.
Hebu waambie dressing mode.
Hakuna ati kucheka. Dressing mode, dressing mode unajua sasa nimechanganyikiwa kidogo.
Kanzu mimi ninayo.
Dressing mode kama yako na kanzu.
Kanzu mimi niko nayo.
Mtu mlevi tu atavaa tu kama hiyo.
Kawaida mganga vitu kama naweza pata ni ya red na ya white. Alafu sijui unga kama tunaweza pata ile ya
Iko hata choko.
Manyoya ya nini ya kuku pia nitakana.
Iko hiyo haiwezi shindikana.
Na place
Nini?
Pesa haiwezi sumbua.
pale pa mganga.
Si nimekuambia tunaenda huko kuongea na pastor huko.
Huko.
Sawa.
Kama tunaenda kuongea huko kwa pastor huko ndo tutakitia video.
Sawa, haina noma.
Tutaambie pastor tuko na video hapa. Tunataka tutoe kama tuko na wewe. In fact hata yeye pia anaweza jiunga.
Hiyo nayo ndio na participate.
Yeye pia anaweza jiunga mahali fulani. Juu yeye mwenyewe yeye pia ni content creator.
Yeye ni Yeye ni pastor.
Hatari.
Yeye pia ni content creator.
Sasa nyinyi mmeambiwa mwende mjipange.
Kila mtu anaenda afikirie. Nenda mimi sijui penye ndaingia, but the moment nakuwa na penye naingia basi nakuwa fresh.
Twende hivi.
Sawa?